Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ambayo ameiposti Barnaba kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha yake safi kabisa akiwa na kipenzi chake. Picha hii bana ilipigwa siku ya ndoa yao, siku ambayo huwa inasemekana ni siku ambayo huwa ni siku ya furaha sana, ni siku ambayo watu hawatamani siku ipinduke, wanatamani siku wagandishe hapo hapo siku ya ndoa, yani siku ambayo unaoa, siku ya sherehe yako ya kuoa huwa ni usiku mzuri sana inasemekana, japo mimi sijaoa, lakini watu wanasema ni kwamba siku hiyo huwa ni siku nzuri sana. Lakini ukiachilia mbali picha hiyo ambayo imepigwa siku hiyo nzuri na siku ya kufurahisha na siku ya kupendeza, ujumbe ambao ameuandika Barnaba Classic kwenye ukurasa wake wa Instagram ni ujumbe huu hapa, ujumbe mtamu sana. Ni kama vile anawaambia maeksi wake. Amesema hivi: yani siku hizi sijui nimekueje, au ndo ujana unapita, sitamani mademu kabisa, yani nimetosheka na mpenzi wangu. Ukweli kila jambo lina mwisho wake. Akaweka emoji za kucheka. Maeksi watatukana basi hapa. Oh, maeksi watatukana basi hapa. Yani nina hasira na maisha kuliko mademu. Oh, Barnaba Classic yeye anakuambia ana hasira na maisha, ana hasira sana na maisha kuliko mademu, kuliko mabinti, kuliko kudanga, kuliko kufanya kitu chochote. Yeye ana hasira na maisha. Sitamani mademu kabisa, nimetosheka na mke wangu. Barnaba Classic alizungumza hivyo. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaandika komenti zao safi kabisa kwenye uwanja wa komenti, wakazungumza kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuandika Barnaba kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Alichokiandika ndo hicho, lakini komenti walisema hivi, kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi. Huyu alisema hivi: mwandiko wa Laya kama sio basi ni homeboy, watu logwe logwe. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi: nilivyomuona tu mkeo nikasema RIP Barnaba kwisha. Akaweka emoji za kulia. Oh, nilivyomuona tu mkeo. Lakini huyu hapa alikuja akasema nyie dawa zipo jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Kama uko single usiangalie, achana nayo, hiyo ni tangazo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ashapigwa na chatanga huyu, Ashapigwa chatanga huyu, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Barnaba umeshapigwa chatanga. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: nguvu za kiume hana huyu, aache kujifariji. Oh, Barnaba, usiseme upendi madem, sema mimi bana sina nguvu za kiume. Juma Lokole kila siku anatangaza nguvu za kiume, dawa za nguvu za kiume, kwa hiyo inabidi umtafute. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, vina muda basi, akaweka emoji za kunyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mademu walivyo watamu hivi mpaka nitazeeka ila sitaacha mademu. Akaweka emoji za kucheka. Mademu walivyo watamu hivi mpaka ninazeeka sitaacha mademu. Lakini huyu hapa yatapita jamani, yatapita, anaenda wapi? Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema unacheza na Mama K wewe, Unacheza na Mama K wewe. Kwa hiyo Laya ni Mama K jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mwandiko ni wa Laya huu jamani. Oh, Barnaba atakuwa ameandikiwa na kipenzi chake ambaye ni Laya. Barnaba atakuwa ameandikiwa na mke wake ambaye ni Laya. Watu wanazungumza kuwa ni mwandiko wa Laya huu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: watu wafupi sio wa kuamini sana. Akaweka emoji za kucheka. Kuna kitu kafanyiwa kwa mtoto wa Mama Kimbo. Kuna kitu kafanyiwa kwa mtoto wa Mama Kimbo. Usikute huyu namjua huyu ni mjanja mjanja sana. Usikute huyu namjua ni mjanja mjanja sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: tulia ni kupashe, hujui chochote wewe, Tulia ni kupashe, hujui lolote, hujui chochote, eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: majukumu yakizidi huna muda wa kufikiria au kutamani. Majukumu yakizidi huna muda wa kufikiria wala kutamani. Hivi ni kweli jamani?
Huwa majukumu yakizidi, huna muda wa kufikiria wala kutamani. Oh. Lakini huyu hapa alikuja, ehe, ameanza tena jamani, huyu jamaa huyu mimi huwa simuelewi kabisa, simwamini kabisa. Lakini huyu hapa, hamna mwanaume anaweza andika hivyo, Laya atupumzishe jamani. Hamna mwanaume ambaye anaweza kuandika hivyo, Laya atupumzishe jamani. Namtaka mganga wa huyo dada. Namtaka mganga wa huyo dada, kitu tamu, kitu cha Tanga hicho jamani. Ukiona hivyo ujue sasa huna hela, eh? Ukiona hivyo ujue sasa hauna hela. Lakini huyu mpenzi wako anaokoa makazini na mama yake, uka achana nayo. Lakini huyu alikuja akasema hivi, hapa Afrika wa hivyo tumebaki tu mimi na BARNABA Boy. Hapa Afrika tumebaki wawili tu, mimi na BARNABA Boy. Lakini aka kaongo jamani yako. Lakini vina muda basi akaweka emoji za kucheka, mnafanana mke wako, nani atakutaka sasa? Lakini unapatafuta pesa, wachana na mbambamba. Tafuta pesa, achana na mbambamba. Lakini huyu hapa atakuwa anakupa matako. Oh, we. Watu wameandika komenti zao so nyingi sana. Na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.